Jumapili Oktoba 23 mwaka 2022 ndivyo ambavyo tunapigwa tafu na hotel za kisasa kabisa zilizopo jijini Dar es Salaam, Rungwe Hotel, kwa mahitaji ya malazi, chakula, ukumbi, lakini pili maeneo rafiki kwa ajili ya kupumzika ukiwa na familia yako. Basi hotel za Rungwe zitakufaa, moja ikiwepo maeneo ya Sinza Afrika sana, nyingine ikipatikana airport pamoja na Kariakoo. Ndivyo ambavyo nakusogeza Jumapili ya leo kwenye kurasa za leo magazetini, na kamata gazeti la Mwananchi Tanzania, mapya ibuka ripoti kikosi kazi, kikosi gani hicho? Lakini kuna maneno hapa juu, kauli sita zinavyochangia kuharibu malezi ya watoto. Haya, ukurasa wa 6, habari hii utaisoma kwa undani. Safari ya saa 72 za hatari porini na Wangindo. Wangindo wamefanya nini? Kamata gazeti hili utasoma kwa undani. Maalim Seif akumbukwa mfumo wa elimu watajwa tena. Lakini moto mlima Kilimanjaro, raia askari 320 wana ukabili. Haya, gazeti la Mwananchi kuna habari nyingine hapa juu kabisa, Chongolo asema rushwa ni tatizo CCM, ukurasa wa 4. Kamata gazeti hili utaweza kusoma kwa undani. Gazeti la Tanzanite, fahari ya Tanzania, habari kubwa, Samia apongezwa kufungua fursa za uwekezaji nchini. Profesa Ndalichako asema zimekuwa chachu ya maendeleo, ukurasa wa 4. Lakini sekta binafsi kichocheo kuimarisha utalii. Habari nyingine, NFRA yaongeza akiba ya chakula tan 110,000 2021 2022. Rais Samia ateua wenye viti wa bodi mganga mkuu wa serikali, ukurasa wa 7. Habari hii utaisoma kwa undani. Gazeti la Nipashe Jumapili, mwanga wa jamii, hili limeandika ripoti maalum siri wanaume kufa mapema. Haya, ukiangalia hapa kuna kupanda na kushuka, imekuweje? Kamata gazeti hili. Lakini madaktari bingwa wanasaikolojia wafichua yaliyojificha, ukurasa wa 4 na wa 5 utasoma. Ehe, haya. Lakini moto waibuka tena mlima Kilimanjaro. Chadema yakosoa ripoti ya kikosi kazi. CCM yabaini tatizo la wanachama wenye nguvu. Kwa wanachama wenye nguvu imekuweje? Kamata gazeti hili utasoma kwa undani. Lakini nikiangazia gazeti lingine la Mwanaspoti, kabla ya Mwanaspoti niende kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili, Dr. Mpango ainadi Tanzania kiutalii, ukurasa wa 2. Lakini wachambuzi wapigilia msumari maoni kikosi kazi. Samia ateua mganga mkuu mpya. Royal Tour yaongeza watalii mapato Zanzibar. Lakini habari nyingine, Chongolo aonya fitina uchaguzi CCM. Serikali ya saka mwarobaini matumizi mkaa kuni. Upasuaji watoto 40 JKCI waokoa bilioni 1. Haya, kamata gazeti la Habari Leo Jumapili utasoma kwa undani. Michezo na burudani ni kisasi Yanga Simba, lakini Tanzania Nigeria sale U23. Lakini asanteni Serengeti Girls, nani kasema hivi? Kamata gazeti hili. Mona Lisa bado sijastaafu kuigiza, ukurasa wa 21. Kocha Azam akalia kutikavu, imekuweje? Kamata gazeti hili. Lakini Mwanahabari, habari limeandikwa serikali kushusha bei ya nafaka nchini. Dr. Mpango asema serikali inatambua mchango wa wadau wa sekta ya utalii. Lakini wakufunzi mikoani wapatiwa mbinu za mafunzo ya kujikinga na Ebola. Habari nyingine, Rais Samia aendelea kupangua safu mbalimbali za uongozi. Aha, kuna habari nyingine, Tanzania Ureno kushirikiana kukuza uchumi. Gazeti la Mwanahabari ndivyo lilivyoandika hivyo. Michezo na burudani, Mwanahabari, haina mbamba. Watani wa jadi leo kwa Mkapa. Serengeti Girls yatupwa nje kwa kichapo cha 3-0 kombe la dunia. Tanzania yatoa sare ya 1-1 na Nigeria da kufuzu AFCON U23. Haya. Zuchu kudaiwa shilingi milioni 500 akitumiwa kuiba mashairi. Ilikuwaje? Kamata gazeti hili utaweza kusoma kwa undani. Mwanaspoti waandika salamu yenu Labda msije. Nani anasema hivyo? Kamata gazeti hilo utasoma kwa undani. Huku naona kuna Simba, huku naona kuna Yanga. Rekodi tamu ya koleza moto, mastaa waweka mamilioni. Yanga mzuka mwingi, Simba wako balaa tupu, nako balaa tupu. Mpenja asema kuna mtu anapigwa 2-1. Zaha aonyo Arsenal. Ehe, wasomaji watabili matokeo ya dabi ndani. Haya. Dai asema Serengeti Girl, da Serengeti Girls, mtu wa mpira, hadithi ya msala. Gazeti la Mwanaspoti, kamata utaweza kusoma kwa undani. Kwa leo nihitimishe hivyo, ni kushukuru sana wewe ambaye umekuwa mwanafamilia kwetu, lakini endelea kuwa unahamasisha wengine wa subscribe channel yetu, kushare, kulike pamoja na comments.